Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amezitaka halmashauri zote katika mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wanaandaa na kuonesha mipango ya miradi mikubwa ya maendeleo inayotekelezwa katika halmashauri hizo.
Chalamila ametoa maagizo hayo wakati alipokutana na watumishi wote wa halmashauri ya manispaa hiyo, lakini pia akapata taarifa ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo inayokwenda kutekelezwa, miradi ambayo itagharimu kiasi cha shilingi bilioni 70.
Tukifanya mambo ya hovyo, watu wanamtukana Mheshimiwa Rais. Kwa nini wanamtukana Mheshimiwa Rais? Wanaamini ndiye aliyetuweka. Si kama mnaelewa mpaka hapo ndugu zangu. Kuna hata mkuu wa shule anaweza kuwepo kwa sababu mimi sijawekwa na Mheshimiwa Rais. Lakini kumbuka, waziri wa elimu ameteuliwa na rais. Katibu mkuu wa elimu ameteuliwa na rais. Wakurugenzi wote wale wameteuliwa na makatibu wakuu. Halafu maafisa elimu wote wa mikoa, maafisa elimu wa wilaya waliokuja kakuona na wewe unafaa kuwa mkuu wa shule. Ni mnyororo, is the same chain.
Baraza la madiwani lililopita pamoja na kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi cha wilaya tuliazimia kuanzia leo mpaka hapo mwisho wa dunia hakutakuwa tena na shule ya sekondari au ya primary ambayo itakayokuwa sio gorofa kwa Temeke. Tumekubaliana kwenye ile 10% tunayepeleka kwenye ujenzi wa barabara TARURA. Sasa sisi Temeke hatutahitaji changarawe, kila mwaka tutataka ziwe barabara za lami.
Aidha, Chalamila akawakumbusha watumishi hao katika kusimamia na kujibu maswali au hoja za wananchi katika miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika manispaa hiyo.
Wajibu wetu sisi watumishi wa umma sio wa kumpigia kampeni mgombea wa chama chochote, lakini wajibu wetu watumishi wa umma ni wa kujibu maswali pale ambapo wananchi wanaweza kuwa hawajaelewa kuhusu jambo fulani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Waajiri na watumishi.